Jana nilikuwa nasoma story fulani. This guy alikuwa, wewe ni brother, si ndio? Sasa mimi naoa. But sasa wakati naoa ile imefika ile sasa harusi yangu sasa, mi brother, mi niko busy bwana. Nikutume bwana. Nikikutuma unaweza nisimamia kaka.
Oh,
And this guy brother yake anaoa, lakini sasa inafika ile time sasa hii ndo harusi nini, akawa busy. So akamtuma brother yake aende akasimame kwa niaba.
Akawa busy yani, ambo hali ya kuwa haizi rudi.
Hawezi rudi hiyo siku ya ndoa.
Haizi patikana siku ya ndoa.
Hawezi patikana. So
Hakuweza postpone.
Hakuweza postpone. Na hakuambia manzi kuwa mimi sitakuwa sijui nini. So ilikuwa tu shwa. Cheki ndemo anashangaa kaba, who is this? Who is this guy?
Baba hayuko. Baba hayuko.
Na baba si hayuko na mambo, huyu ndo ametumwa aje aoe kwa niaba ya brother yake.
Brother meni.
So mimi ndo nitakuwa nachukua hizo voice zote hapa, I do, mimi ndo na do. Wewe kubali tu niku.
Sasa certificate jina la nani? La brother meni.
Jina la mshikaji, na lakini brother yake sana msainia.
La namsainia.
Yani wewe fanya kama ni mimi, ni hako hapo. Uniletee mke nyumbani, mimi nikifika nyumbani yupo.
Inawezekana. Hapo kwa Kiss the Bride pia naye akapiga munja.
Hapana bwana. Hapana bwana.
Kwani mchukua nyanya fresh tunaweza
Kwani watu wote wana kiss the bride?
Mimi naweza mwambia Joseph.
Ng'ang'a alikataa hiyo story kabisa.
Nyanya alikataa hiyo story.
Ng'ang'a.
Oh, Ng'ang'a alikataa story ya Kiss the Bride.
Ng'ang'a alikataa sana story, nasema hiyo ni jinga kabisa.
Nini? Yeye na zamani zake huko walikuwa hawavifanyi hivi sasa ni ujinga. Haya bwana, hatuingilii sana mambo yaishia.
Au simwingilie. Alikataa. Yeye alisema kuwa watu hufanya vile, wale watu wanafanya, wanaonyesha nini mbele ya watu?
Na.
Wanatuonyesha kuwa ni kama wanavijua kabisa. Hakuna haya tena madhabahuni bwana.
It's just a holy embrace. Na mke ni wako umempata.
Kuna video niliona jamaa alipiga kama dakika kadhaa mpaka pastor akamfanyia we.
Akamwambia tosha bwana.
Na huku nyuma ya we.
Vinatosha mbaya. Sema hata mna honeymoon unaondoka ni honeymoon.
Alimfanyia hivyo pastor anacheka mpaka akamwambia, bro tosha. Utaendelea baadaye bwana.
Ama ndio kwa first time yake alikuwa like ni utamu gani?
Ni kama alikuwa anaingoja sana opportunity. So can you do that? My question was, can you do that? Can you marry for me?
Mimi naweza nikakuchukulia mke nikuletee nyumbani.
Ukaniolee? Kabisa. Mimi ningoje tu nikirudi na cheki ya wife yupo bwana.
Si uko busy? Lakini si unajua mchongo huo at a fee. Nipe ngapi ngapi?
Wavula mpaka kukulipa.
Utanilipa. Michongo hiyo migumu migumu hiyo.
Brazameni tu huyo bro hapo.
Michongo ni migumu bro. Mara niende kule akasema mimi sitaki ukae hapa nataka.
Hawezi kataa huyo. Wewe unataka kuja kwetu ama hutaki?
Hawezi
Akimwoa huyo mwanamke utajiri utaongezeka huko. Like the mzee sasa alikuwa anaforce yule msichana kwa sababu baba yake msichana they have a company together. So the father anajua yule baba yake msichana obviously akimuoa his shares atampea in-law wake huko, son in-law wake, si ndio? Aziendeshe kwa sababu sana muoa binti yake. Sasa mzee atakuwa anajua, mimi niko na shares zangu, mtoto wangu na yeye shares amezipa, so shares zote tuko nazo kwa familia. So hadi mtoto yani analazimishwa chacha muoe huyu msichana. Wewe haumpendi kabisa yani, haumtaki kabisa hata kumsikia. You love another girl. Your heart wants something else. But parents anakuambia you have to do this. Uko na maoni gani kaka?
Okay, for the sake of family. For the sake of family alafu na for the sake of dignity kwa family.
Nafaa uoe msichana. That's why there is a time, acha nikumbushe kitu niliwauliza. Can you sacrifice your happiness for the family? Nakumbuka hiyo swali siku moja. Hasa ni kama hapo. Because hapo nafaa kusacrifice happiness yako kwa sababu ya familia, ama usacrifice familia yako kwa sababu ya familia.
Happiness sababu ya familia. Ngoja, hii familia tayari inajipatapata hii yetu.
Sina jipata iko vizuri tayari.
Iko vizuri tayari? Sifanyi basi.
Iko vizuri tayari. Yaani mko vizuri, ni kama mzee tu anataka ziendelee kuwa yani.
Sasa kama tuko vizuri tayari hatuna njaa.
So unajua zikiwa ni zije.
Na mzee nisamehe.
Zikiwa hapo ni ziendelee kuja. Ah?
Mzee nisamehe. Mimi happiness yangu sio hii, naenda chukua Chuma changu ambacho nakipenda.
Mzee ilifikia pahali mpaka wewe uone hiyo age yako unatiwa makofi kabisa. Unataka kufanya nini?
Ni lazima sasa.
Ni lazima.
Anaondoka.
Mpaka lilazimishwa jana ilifidi sasa aifanye amuengage. Unaelewa? Ili kuziba watu, ili kumziba mzee kwamba ni sawa nimemvisha pete uchumba.
Kumziba mzee aibu. Yeah.
Lakini sasa hampendi.
Lakini hampendi, ako na chuma chingine na mind mahali.
Mpaka amemwengage ile siku amemwengage, wanaenda kwa nyumba hivi. Jamaa analia. Si anasema njoo tulale, jamaa analia tu. Anakumbuka yale maneno ya babake. Cha ujinga wewe kijana. We need money.
Nataka hela, maokoto.
Eh. Anasema sasa mimi naambiwa mimi hapa, mzee sasa anasema mimi hapa kwenye nipo nimeishi kufuata kanuni za wazazi. Yaani chenye wazazi waliniambia ndicho nimekuwa nikifanya. Wewe utaniambia nini wewe kijana? My friend.
Sasa yeye anafuata mfano wa wazazi wake alivyomfanyia.
Yes, anataka kuileta kwa wewe sasa.
Mbaya hiyo.
Wazazi bwana, don't do that.
Don't do that.
Bwana. Sio fresh.
Si kama mfano wako wa juzi hapo unasema babako alikuwa anachapa ndugu zako vibaya na anawalaza njaa, wewe pia utakufanya mtoto wako hivyo.
Hapana, ni mtoto hiyo si kwamba hiyo ni discipline. Hiyo ni
Ona vile unajitetea.
hiyo ni is a mode of discipline.
Ona vile unajitetea eti it's a mode of discipline.
It's a mode of discipline.
Hapana bwana.
So tutaifuata tu kama ilifanyika kwa ndugu zangu na kwa mimi, we'll do that
Hapana, don't me I think you shouldn't sacrifice your happiness for something that you don't want to have it to happen.
for something that you don't want it. Yes. Yeah.
Follow your heart.
Yeah. Naambia heri ule mboga za majani ama dagaa kwenye furaha, si ndio?
Dagaa.
Kuliko unatoa machozi kwenye Range Rover, si ndio?
Lakini Range Rover hiyo babu. Ni Range kulia.
Aya, wewe sasa umeanza kwa hivyo huwezi toa macho, huwezi
Kulia si kila siku bro.
kulia si kila siku bro, lakini check.
Ya ni Range hiyo.
Bro, watu wameoa watu wanawapenda. Unaelewa? Na bado kuna vilio. Je, umeoa mtu humpendi?
Ni sawa tukatai. People grow out of love ndugu yangu.
No, I don't think so bro.
People grow out of love ndugu yangu.
So bro,
Kwanza kwa ndoa kileta mazoea basi.
kwa hivyo nataka kusema wewe bro, unaweza ingia kwa ndoa na mtu humpendi na ukaja paka ukampenda.
People ona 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 ona.
Bro, humpendi. Wewe unakuja tu, I think ni unakuja tu unazoea unasema una dawa hizi.
Watu wana learn kupendana mazee. Watu wana learn kupendana.
Hey bro.
Ukweli.
So you can marry a girl you don't love. You can marry a girl you don't love.
Maybe sometimes unaweza sacrifice tu yani because yeye anakupenda useme let me give it a shot.
Don't do that.
Alafu kadri vile time inasonga unajipata I'm falling for.
No, mazee.
People grow in love, people fall in love wakiendelea hivyo polepole.
Sipendi hiyo. If you are not ready, mazee usiingie kwa ndoa. Ati kwa ndoa unaingia humpendi, ndio unasema utagrow mbele mbele.
Sometimes situations and circumstances.
Unaona bro, utagrow, utaenda mpaka useme okay, sina otherwise. Au grow sasa unasema sina otherwise. Let me do this kwa sababu hiyo ndo imebaki. Kwa hivyo unabaki pale kwa ndoa.
Sasa hapo unafanya responsibilities tu, lakini
Ndoa inakuwa ndoa msokoto. Ndoa msokoto. Unaelewa?
inabaki tu hapo responsibilities za ndoa, lakini wewe hata au.
Lakini wewe haupo. Unaelewa? Unafanya vile kwa sababu imehappen.
Kwa hivyo ndio maana cases nyingi za kucheat zinatokea sasa hapo, kwa sababu
Yeah, kabisa. You'll find someone. Unaona sasa kwa hiyo kwa process ya ndoa unataka kugrow kulove, unapata mwenzi wako your soulmate, sasa unaipata nje. Unaelewa?
we are filing. We are filing.
Na hapo kwa soulmate sasa unampata nje. Sasa usikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini.
La mteka noni? La mteka maji msikitini.
Maji mikitini.
Hivyo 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 hivyo, bora liende.
Hivyo hivyo. Bora kuna maji na msikiti.
Bora kuna maji na mwadhini simsahau.
Na mwadhini.
Toka mwadhini kuna mwingine aliadhini na hasira vibaya.
Ma alikuwa amepigwa heartbreak.
Ni kama alikuwa ameachwa nyumbani.
Ma alienda msikitini na hasira.
Shangaa, wewe ustadhi vipi leo?
Alienda na hasira huyo kakaji.
Noma noma mwanangu, noma noma sana.
Noma sana. So don't sacrifice your happiness. Don't do that.
But people learn to love. Unaweza kuwa mahali na bado
But you unalearn, mazee usilearn.
afu eventually unapata mshaingiliana
Ndo ati ndo shazama sasa.
kabisa. No ni Haya Firiji.
Shaka.
Nilikuwa nasoma article nyingine inasema you will know it's betrayal maji yakihusika kumuosha samaki na kumpika.
Kweli.
Watu wanafikiria hapo sasa huko kale amefikiria sana kale ka cricket ka, yaani utajua kabisa hii ni betrayal, yani ukiwa maji yale yale ambayo anampa uhai samaki maji, kule baharini ndo anatumia yani kuoshwa nayo, ndo anatumiwa kuchemshwa nayo watu wale.
Umecheki? Ni kweli, ni kweli. Juu ndo anaoshwa nayo.
Betrayal.
Ni kama tu yani rafiki yako, yani ni kama tu rafiki yako akuchome kisu na kisu chako kabisa. Ha? Rafiki yako ule best friend. Hey. Usilie, kaza moyo.
Na kama betrayal ingekuwa ingekuwa iko forgivable, sasa hivi shetani angekuwa na Mungu saka kwa bako. Anasoma.
Kwani sikuelewi?
Nasema kama betrayal ingekuwa inaweza sameheka, mtu akikubetray kama ingekuwa unaweza msamehe, sasa shetani angekuwa ako na Mungu kwa saka kwa bako anafanya michongo,
Wanafanya michongo? Okay.
lakini mpaka sasa unaona hawako pamoja, sababu shetani alimbetray, sasa God yuko lile alitaka yeye throne, so betrayal is not forgivable.
Hawezi kuwa pamoja.
Tuishi tukijua tu betrayal is never forgivable. Rafiki yako akijifanya rafiki yako alafu akubetray, achana naye hiyo story, achana naye, usiwahi kabisa mpea space katika maisha yako tena.
Juu huwa kila ukimwona utakumbuka tu.
Once a betrayer, always a betrayer, bro.
Yeah.
Once a betrayer, always a betrayer. Don't give room to anyone who betrays you. Don't give room. Usimpe room tena siku nyingine. Akikusaliti siku moja, usimpe room, yani usimpe chance kabisa kwenye maisha yako, because once akipata opportunity nzuri ya kukufanyia vile tena, anakufanyia vibaya zaidi ya mwanzo. Tunasomana mpaka hapo. Tuna discuss mpaka hapo.
Nasomana.
Umenielewa mpaka hapo?
Atakurarua kabisa.
Vibaya sana yani zaidi ya vile alivyokufanyia mwanzo.
Yes.
Usipe opportunity any betrayal. Okay, mimi sikuhubiri nikwambie tu usimsamehe, wewe samehe 70 mara 7, but don't give them hiyo.
7 mara 7.
Kwani si nime interchange tu 7 mara 70, 70 mara 7 Sema tu zapala uniform ni kwa na akili.
Sawa, lakini hivyo ndo Biblia inasema 7 mara 7. Ni 7 mara 70. Biblia inasema hivyo, usibadilishe neno. Neno la Mungu ni kweli.
Sijabadilisha neno mimi.
Neno lake ni kweli, usilifanye likawa vibaya. Ni kweli na amina.
Tusameheane basi. Tusameheane basi. 7 mara 70.
Are we okay?
We are together.
Thank you.
7 mara 70. Okay, ndio maana nilikuwa nasema sijasema usimsamehe mimi, lakini usimpe room, usimpe chance, usimpe opportunity, usimpatie motive ya kukufanyia vile tena.
Ya usimwambie ya kuwa arudi tena haribu.
Maana atakuharibu raundi, akipata chance anakuharibu na anakuharibu vibaya sana. Amen.
Amen.
Tunasemaje vibaya sana?
Sana.
Na ukitoka hapo utakuwa umekwisha vibaya sana.
Umeenda.
Yeah. Msaliti ni msaliti tu siku zote.
Msaliti ni msaliti. Unajifanya kumbe wewe ni msaliti. Umezoea kuonja onja mkono tu. Eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana.
Umepatia wimbo kabisa. Wataka kusoma nini hapo?
Kuna kitu nasema. Hutaki kutulia.
Wataka mimi pia niimbe nini? Niimbe hapo mbele sasa. Sikiliza maneno, msikilize, msisikilize sauti.
Mtu akianza hivyo kaka ji.
Hakuna kitu hapo.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu hapo.
Don't do that. Unataka kuimba uanze kusema msisikilize sauti, sikizeni ujumbe. Usiji explain.
Hujui kuimba.
Usiji explain tafadhali. Don't.
Alafu
Mbona uji explain sasa? Aya.
kuna wale kwa shuhuda wangu tamalizia na wimbo. Wananichokesha vibaya.
Kwa ushuhuda wangu nitamalizia na nyimbo na wakisema hivyo watasema msisikilize maneno, msisikilize sauti, sikilizeni maneno. Hatutaki maneno, tunataka vyote.
Wananichokesha sana. Wao
Sawa. Ujumbe tuupate na tuupate vizuri.
wanasema
Ati tusikize. Sauti pia iwe nzuri bwana.
kuna wimbo naupenda lakini msisikilize.
Unanibariki sana.
Unakubarikiwa peke yako. Kwanza ukisema unanibariki sana, jua huo wimbo labda hata unakubarikiwa peke yako, sisi hatujui au tubariki.
Ndio maana hata unaweza shangaa sasa hii watu wengine hata kwa timu hizi wimbo unambariki peke yake, lakini analazimisha watu waimbe.
Na wewe unakubariki.
Timu tuko hapa. Wewe ndo unakubariki bro, lakini unaulazimisha kweli.
Kuna other songs yani ukiimba unajua tayari hii nyimbo haipenyi yani, alafu una force.
Haipenyi. Haipenyi.
Yani sijui umesikia sauti ya nani huko, harmony imeingiliana fresh.
Una force yani.
Hasa basi unataka kuimba kwa sababu hicho kiharmony umekishika. Sisi wengine huko hata hatuna hiyo story kabisa. Wakuta haipenyi kabisa.
True.
Lakini kuna zile zingine tayari wewe hata tukisikia sote tunajua hii Mungu hapa ametenda, Mungu hapa amehusika katika utunzi.
Amefanya Mungu.
Ona amefanya Mungu.
Ona ametenda Mungu. Yani yeye
Ona. Nyimbo naijua peke yake.
amefanya. Yeah, yani
Oh.
kwa sababu gani? Hujaketi chini ukasikiliza. Ndio maana unaijua hapo peke yake. I'm so sure kama ungesikiliza unge nini?
Najua hapo tu peke yake mimi. Kwanza ni nani? Obi. Obby Alpha ndo ameimba nyimbo.
Hata sijui kakaji.
Naona huko sasa wewe pia hujui na unasema umekaa ukaisikiliza.
Ah, mimi sijasikiliza, nimekwambia najua hapo hata mimi kakaji.
Wewe pia unajua hapo tayari.
Pia mimi najua hapo.
Lakini it's a nice song.
Yeah, amefanya Mungu, si amefanya.
Mimi najua yeye amefanya Paul Clement.
So that's yeah.
This is a nice song.
Amefanya Mungu.
Oh, na.
Fanya. Sasa unaona unataka kuchanganya nyimbo mbili kwa pamoja kaka ji. Eh?
Kwa sasa tuko hapa na competition na mavocals ni? Niko na mavoko, sema tu nimetulia tu mimi.
Twende nalo basi.
Au sio?
Ah.
Sasa msisikilize sauti.
Unaanza tena, hakuna kitu hapo. Toa hiyo. Toa hiyo.
Hamna kitu, mapiano tu mimi, masauti wapi na wapi. Lakini unajua ma MD wengi hawana sauti. Ni mapiano tu na instruments peke yake. Lakini sauti huku mmoja mmoja sana, mmoja mmoja sana.
Wenye najua mi wako nazo, sijui wewe.
Ndio hao baadhi ya mmoja mmoja sasa.
Ndo si mmoja mmoja, mi sijui mmoja mmoja, najua wengi.
Wewe Kefa ana sauti yule.
Ah, Kefa wa MD sana sana.
Kefa ni MD.
Kefa anaimba, Kefa si hujaona ile TBT yake.
TBT hajaimba tena wewe ulisikia
Anaimba kumaanisha hata sasa anaimba. Na who is this guy MD wa Neema Gospel? Anaimba yule, maana watu anafunza masauti.
Masanja anaimba.
Anafunza masauti wale mademu.
Anafunza masauti ndio, lakini haimbi.
Si anaimba. Mtu gani anajua kufunza hajui kuimba bro?
Unaweza kuwa vocal coach lakini wewe sauti zako bure kabisa.
Hapana, hawezi kuwa bure bro. Vocal coach na unaenda off.
Off huwezi enda off. Unajua kabisa harmony vile inavyofaa kwenda, lakini wewe mwenyewe hamna kitu.
Yes. Sasa yes, nilimuona anafanya hiyo vocal coach na niliona hiyo sauti yake venye inaenda bro.
Masanja hamna lolote pale. Masanja ni mapiano yule bro.
Niliona sauti yake venye inaenda.
Mtu ambaye anajua kuimba ni nani? Jona peke yake. I am Jona. Anajiita hivyo, I am Jona.
Okay.
Huyo basi peke yake ndo masauti hapo.
Ndo wako vyema.
Na Sambazi yule wa Bazi Studio Kibonge. Hao wanaimba.
Simjui.
Anapiga sana Bela Kombo na bassist mwingine Bongo anapiga sana Paul Clement. Tuta Sam.
Na Paul Clement anapenda kuvaa kofia sasa.
Ehe, analimiwa ni kama lako hilo.
Oh.
Shamjua sasa.
Shamwahi. Anapiga la 5 strings, 6 strings.
Ni six string. Sasa huyo ako vizuri kupiga na kurusha mapaka.
Na kutupa masauti. Yes.
Lakini waimbaji wengi ndo wanajua wanaweza cheza vyombo kidogo. Mostly piano na acoustic guitar. Waimbaji.
Ni muhimu lakini.
Ni muhimu, ni muhimu. Sasa utakaaje mahali ambapo wewe hujui hata kushika chombo kimoja?
Mwimbaji unaona unajua chombo si drum, chord chombo chenye iko na chords.
Si drum, chord work.
Chord. Yeah. Kama mimi najua guitar, keyboard, nini. Kwa vizuri. Don't laugh. Don't do that. Ni nini wewe? Yaani nini sijui nimetaja? Ha? Sijui kupiga bass mimi. Wewe. Hata ulinijua mimi ni bassist. Niambie time ya kwanza unanijua ulijua kama na bassist.
Mungu akusamehe ndugu yangu.
Ongea ukweli, ulinijua vipi? Bassist, si ndio?
Mungu akusamehe, Mungu akusamehe bro.
Yes. Hii ni time ya kwanza ananijua alinijua kama drum.
Mungu akusamehe ndugu yangu.
Mimi nimejulikana hivyo. Manu wa time ya kwanza ananijua kama keyboardist. Yaani unaelewa nilikuwa kila pale najulikana tabaka tofauti. Nafanya vitu tofauti vya kumridhisha Mungu.
Acha. Acha usiseme mbele ya watu.
Kaka ji.
Kaka ji.
Kwa hivyo siondoi, msimalizi.
Ah, wewe hata wapi wewe?
Bezi namaliza. Function inaisha. Ibada tu.
Sisi
Sisemi nini eti. Gig simalizi, lakini ibada tu hapa.
tukose bassist sisi mahali popote tutapiga simu tutafute bassist hata kama huko tutapiga simu.
Ainuliwe Bwana, Bwana Yesu nini wa kuabudiwa.
Kitu ambacho unaweza kupitisha shughuli ya drum tunaweza kukutegemea kidogo.
Hivyo.
Na nani?
Tuseme kidogo, mnaweza nitegemea kabisa.
Kwanza hata ulivyovunja mguu basi ndo hatukutegemea kabisa.
Keyboard.
Na
Namtoka hapo.
Na piano. Na piano kidogo, lakini vingine vyote
Niko vyema kijana.
hauko vyema. Hauko vyema. Mapenzi yamfanya nini Peter? Nimepostiwa mahali kumbe.
Kijana amepostiwa. Unaona sasa.
Makopa amekuwa
Amekuwa na filters za makopa makopa za dark, za black and white.
Hizo kopa ni za
Lakini hiyo filter ni ya black and white. Naijua hiyo filter hiyo. Tunaijua hiyo. Amepostiwa status. Hey, nyi, huyu kijana anapendwa bwana. Bro unapendwa lakini sasa
kanyimbo kanasema happy with
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi?
tangazia watu kwa you are in relationship and you are na wewe achana na si mama yule mama hiki status hana simu.
Napendwa na mama yangu mzazi.
Simu yake iliharibika. Anasema nani?
Scratch that, scratch that.
We don't scratch it. We want it to start. Mwanzo wa podcast acha ni hizi. For the few minutes are remaining. Okay, tuambie kijana Jimmy.
Mko na tambo nyinyi.
Ni siku gani ulijisikia kuwa sahi naweza ingia kwa mapenzi? Na uliona kwa nini? Unajua umeanza, najua umeanza mbali, kijana umetoka mbali, umepitia huku na huku, lakini wakati gani ulijiona kabisa mimi niko na kipaji cha mapenzi? Uligundua kuwa hichi kipaji niko nacho?
Napenda kutuma salamu kwa mama yangu mzazi.
Nasalimia mama huyu.
Naona salimia nani?
Salimia mama huyu.
Achaneni
We don't kama amepostiwa lakini kweli.
na madude haya.
That's nice. Mi hata sinipate mmoja, sinipate tu mtu anipost tu.
That is nice.
Yani aseme tu sema happy with you, hata kama you are not happy with me.
I appreciate.
Hata kama unijui ni postini jamani.
There's someone out there is happy with me.
Sawa. There's no one is happy with me. You are not posting me guys. This is not good. It's not good at all.
Hebu mpost huyu kijana.
Sasa mbona mnipendi?
Mpost huyu kijana tafadhali, mpost huyu kijana.
Mniposti bwana. Semeni huko.
Mumpost huyu kijana.
Yaani nijisikie pia mimi napendwa. Unaelewa, yani wakati mwingine unakaa pale unatamani tu kupendwa. Unajisikia uowe lakini hawapatikani. Eh?
Kwa hivyo hujapendwa wewe.
Don't do that. Ah, sijapendwa.
Ni nini ufanye right? Ni nini ufanye right kwani?
Sijui kakaji. Maybe wanaambia hao kuwa okay, ona hapa na hapa kijana rekebisha.
Sasa si Wanjali ushaikwambia hapa.
Umesikia? Wanja hanijui.
Wanja alikwambia you don't care, at least be caring.
Oh. Hanijui. Yeye anasema tu I don't care. Sasa kuna wengine nao pia hawataki.
Do you care?
Yes, I care for some people. Inamaanisha mtu kama if you are caring, I'll care. You care, I care. Ukinikataa na kukataa.
Akikataa unakataa.
Hiyo ndo shida yangu. Mimi huwezi nikataa alafu nikalazimisha.
Au sio?
Unaelewa? Sasa pale kwa mbwana I don't care huwa kuna kuja hapo. Mtu anafanya kitu akitarajia kuwa mimi nafaa ni care. Ama nafaa niendelee kuvumilia ile kitu.
Na kukea huwezi.
Na mimi siwezi bro.
Mambo yako si mambo yako.
Si mambo yangu, unaelewa?
Au sio? Nakusoma bro.
Ni tuna care pale ambapo tunafaa kukea, tuna care.
Nakusoma bro.
Kukea tuna care vibaya sana. Lakini usifanye kitu kutarajia ni care.
Kwa hivyo ile moyo lako liko na a soft spot mahali.
Na basi liko soft lote.
Liko soft lot.
I'm the softest person you'll meet in this world.
Kaka G.
I'm a good person.
Okay, well, I doubt that, but
I'm not perfect, okay, I'm not perfect, that's true. I have my own nini na pale shortcomings pale na pale, but I'm a good person.
shortcomings. Not a good person.
Yeah.
Ay, mumpost huyu kijana, mumpost.
Watu wana ile wananiona tu kama gunuru nini, but I'm a good person.
You're a good person.
Yeah.
Watangazie basi, waambie wakupost.
Nakuanga serious guys, nakuanga serious. I'm not a joker. Elewa.
Kuna fan mwingine alisema ni joker vibaya.
I'm not a joker. You see, hata hii podcast yote nimekuwa serious.
Kidogo tu, si sana vile.
Yeah, lakini wewe kaka G, oh, behind the camera ushaniona na joke. So unajua mimi ni mtu mambo yangu. Sema ukweli.
Mambo yake ni serious. Nishasema kweli.
Yes, thank you.
Nishasema kweli.
Yeah. You know.
Hiyo ni uongo.
You are stupid.
Hiyo ni uongo, kwangi serious.
Nakuanga bro.
Lakini ni sawa tu. When it comes to the band ako serious. Yeah. When it comes to the band ako serious. When it comes to Tukutane ako serious. Yeah. Mambo yake ya nyumba ako very serious.
Unasema mambo yako ya nyumba, nikambe nimeoa.
Si mambo ya nyumbani kwako yani.
No.
Uko very serious.
Family matters.
Family matters uko.
Yeah. Don't joke with my family.
Bas, bas.
Yeah. Just that.
I will kill you.
I will find you. And I'll make sure you'll suffer.
Uliona meme nyingine hapo. Kajamaa kanaendesha bike mbio. Alafu kanasema acha niendeshe pole pole so that I can't die. So that I don't die because when I die my wife will kill me.
Ah.
Nikajua hapa basi huyu
Umekufa tena akuue.
mkewe hapo tayari mambo mbaya.
Changamoto, changamoto.
Mambo mbaya. Yaani hapa ameoa, nyumba ni yake lakini anaaga kutoka.
Ndoa msokoto. Wazee, unaaga. Hapo nikifikiria hapo najenga nyumba, unakuja unaaga kutoka, ukichelewa unasemewa. Nyumba yako mwenyewe.
Unaulizwa umetoka wapi? Nyumba yako mwenyewe kabisa.
Yenye sasa before aje mtu ulikuwa unaingia temu yoyote, unataka pesa zangu hizi bwana.
Pesa zako ukizipata unabidi uzipangie sasa. Uzipange na mtu. Pesa zako mwenyewe lakini.
Acha tuendelee kufikiria kama tutavifanya.
Ndio maana nilikuuliza ndoa ni achievement.
Si nimekujibu? Maana ukifikiria hilo
Nyumba uijenge five bedroom fresh, yani yako kabisa, yani unajisikia unajisikia leo nitalala kitanda hiki, kesho nitalala kitanda kingine.
iko na gorofa kabisa fresh. Five bedroom na iko na main master ni mbili.
Labda kuna master mbili.
Lazima master ziwe mbili.
Unaona sasa.
Alafu moja mbili za watoto, moja guest room.
Moja ya guest. Unakuta sasa. Alafu sasa ndio umeoa sasa unapata da. Usilale tena kile chumba kile. Usilale master ile. Tutakuwa tunalala huku kwa our matrimonial bed.
Wapi basi? Lakini pia mimi naona amani hapo ni nyumba ni ya mwanamke.
Wanasema nyumba ni ya mwanamke, once umemuoa
By the way, nyumba ni ya mwanamke, mwachie apange.
mwachie apange, anajua kitu gani kitaka wapi vizuri.
Nishaona kakangu ako karibu kuoa, amejenga nyumba bata. Si kakangu, rafiki yangu. Ukisema kakangu sasa utashangaa, makaka zangu hawajaoa wengine.
Wote kabisa.
Alikuwa anajenga nyumba, wote Isaac au bado. Anajenga nyumba lakini sasa anataka wakati anataka kuoa, tulia, achana hizo.
Mbona mtajaiza? Kwani
Achana na babako mdogo. Ako karibu kuoa sasa ile nyumba sasa viti za pale anabidi anauliza bibi na hajamuoa ile wako process ya kuwa anaoana. Sasa anauliza bibi, nichukue hivi sofa ya kala gani?
sije akajichukulia alafu wakijaanza.
Akaja afu zikajaambiwa uza hizi vitu.
Uza hizi tuanze upya.
Nunua zingine. Sema wewe unajua nilizinunua shilingi ngapi wewe?
Ngapi mpaka nataka niziuze?
Umo unaongea tu kwa sababu uko na mdomo wewe.
Kwa sababu mambo pia kwa
Kofi kifuti rusha juu unazimia mbinguni.
mbinguni.
Tununue nyingine.
Vipi kwa vipi?
Eh? Kwa sababu gani? Kwa vipi?
Kwa vipi?
Hey, don't do that. So nyumba ni ya mwanamke.
Kwa hivyo you're trying to say that it is very much okay kuconsult mchumba ama mko about to get married, kuconsult mchumba wako kuhusu nyumba yako.
I think ni sawa.
Lakini hujamuoa bado hana say kwa nyumba yako.
Lakini si unajua atakuja.
Basi atakuja labda ndo mwachumbiana mtakuwa wewe kama kwa miezi 6 hivi.
Unasahau, maybe unafikiria mtaachana. Kama uko sure atakuja kwa hiyo nyumba, utamconsult.
Anything might happen, bro. Okay, hatutaachana adedi mwisho huo mwezi wa mwisho ambao utakumuoa.
Sasa ni sawa, si utakuwa umefanya kitu chenye nini? Maana acha nikwambie, mke ana uwezo wa kuja kwa nyumba yako na aseme, "Hey, hii grey haikai vizuri, si tupige white." Kuna uwezo nyumba ichenjiwe tena rangi zote bro. Hiyo ipo.
Uhangaike hiku na hikuno kahera.
Aiwa. Sasa tuko tayari pale ndani ya nyumba tumepanga furnitures, lakini tunaita tena mtu fundi wa rangi, tuje tuanze kusukuma sofa huku na huku, tupange tena rangi. She can do that.
Shika ndo.
She can definitely do that. Yes. Yeah. So if you are sure, mi naona si mbaya ukimconsult hapa na pale. Hata unaweza kuwa nini, unaweza kuwa unamconsult indirect, unaweza tu muuliza vitu favorite, your favorite. So unajua favorite color zake nini, eh. Sasa yeye hajui, lakini unamuuliza, but wewe unatengeza nyumba kule vizuri.
Anaubokwa tu wewe.
Eh, napenda ukuta.
Napenda ukuta wangu wa huko uwe pinki.
Sasa mko tu story pale, uona uko tu story unasema, unapenda uko kwa nyumba unasema hii nyumba iko fresh.
Kaka jina haja kwako basi likuta lote liko pink.
Yeah, iko sawa lakini angepaka hivi, unamsikiza tu. Sasa una take note tu. Pole pole tu. Yeye akijengea kwa nyumba tu chwa anataka kupigwa na butwa.
Zile kala zenye napenda ziko hapo.
Ndio ziko huku.
Unaelewa?
Amani inadumu kabisa yani.
Amani narudi kabisa. Safi kabisa yani.
Inaonekana basi wewe, si ndio mtu bwana.
Si ndo mwanaume huyu? Si ndo huyu?
Si ndio hii sasa.
Si ndo nishafika hapa. Hivyo sasa kakaji.
Kumbe mfurahisha tu lakini wewe mwenyewe uvipendi huko moyoni.
Kumbe mfurahisha. Kuna siku tulikuwa kwa podcast na mjomba akakwambia mfurahishe yule uwe na ama.
Uwe na amani.
Yes.
Kwa hiyo amani basi, amani inatafutwa kwa udi.
Mfurahishe tu. Maana ukiondoka nyumbani hajafurahia kakaji, kwenye unaenda utakuwa na amani.
Utafanikiwa.
Yes. Nafaa kukupa baraka hata mbali na hapo bro, umekosana naye, umeenda huku na huku nini. It's not good. It's not good.
Au si? Haya bana, wage tukienda zetu.
Mi nakwambia vitu serious lakini unaelewa?
Nimekusoma nakusoma mdogo wangu.
Vitu zingine zenye nakufunza pale maisha ya mbeleni uwe uko sawa.
Au si?
Uje useme Harry alikwambia.
Naam, nimekuelewa mdogo wangu.
Sawa. Yes, sawa.
Wage twende.
Niwaambie tu mimi ni mdogo wako lakini ujue niko na akili kukushinda. Sawa?
Ni sawa, kwani nasemaje mimi?
Yes. Si hata mnaona miili. Miili yenyewe inasema.
Kwa kilipi ambapo umenishinda, kwa kilipi ambapo umenishinda nayo?
Lakini mimi nataka kwenda, nikienda siamini nani? Siongee. Thank you guys for joining us.
Mimi nataka kuambia hivi.
Usiseme.
Dawa kibofu ni sindano.
Na usiamini kibofu chochote. Okay.
Hatuna maneno mengi.
Hatuna maneno mengi.
Sisi tukutane.
So tukutane. We are back. We are back, guys. So thank you so much for joining us.
We are back.
This is Tukutane. Harry sawa hapa. Sawa. Yeah. Na kijana Jimmy James Mangi, wape sign. Tanas. We go, we go, we go, we go.